And gentlemen, welcome back to the Republic Watch once more. Komilam Gekonge kama kawaida, niko na guest wangu hapa anaitwa Robin Siangwe, na ningependa bila kupoteza wakati, kwanza kabisa Robin, welcome.
Thank you so much.
Na ningependa sana utuambie kwamba unaonaje political temperature huko Kenya kwanza before tuende kwa questions za siku ya leo.
Okay, me personally, I don't support any party. I don't support any politician, but I support good deeds.
Lakini utaenda kupiga kura, si ndio?
Kura nayo tutapiga, unajua, na tutatoka kwa wingi sana.
Na hiyo umesema ni siri yako.
Na hiyo ni na sijasema, katiba ya Kenya inasema kwamba hiyo ni siri ya Mkenya.
Right? Asante sana kwa kufika ndani ya The Republic Watch.
Asante.
Saizi umeshuhudia kwamba chama cha Jubilee kimefungua ofisi pale mjini Nakuru na pia watafungua ofisi zingine katika counties mbalimbali. Tuseme kwamba hiyo ni kaunti ya Nakuru ndo wamefungua pale, watakuja kaunti ya Kisii, Nyamira na kaunti zote 47. Unaona Jubilee Party inajaribu kupeana message gani kwa Wakenya wakati wamefungua hiyo ofisi ama hizo ofisi pale kaunti ya Nakuru, hasa mji wa Nakuru?
Okay. Kwanza kabisa niseme kwamba kitu cha kwanza ni popularity. Unajua saa hii tunaelekea uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka ujao na ambao ni mwaka wa 2027. Kwa hiyo ukiangalia hiki kitu ambacho Jubilee walifanya na maybe niseme kwamba wataendelea kufanya kwa kufungua maofisi zingine katika kaunti zingine ni kutafuta popularity. Unajua saa hii hata kama Jubilee ni chama cha kitambo from way back since when Uhuru Muigai Kenyatta was yes, around there.
2013, 20, hapo 2013.
Kuna mahali kwingine ambako Wakenya hawajui kwamba hichi chama kiko, ndio, na hichi chama kina hawa viongozi ambao wapo kwenye hiki chama.
Ina exist bado.
Kwa hiyo ukiangalia wanatafuta sana ama wanaendelea kutafuta Wakenya, kufuruta Wakenya waingie wajisajili kwenye hichi chama cha Jubilee kama njia moja ya kutafuta umaarufu watakapotafuta kiti cha urais ifikapo 2027. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ndo, yani nikiangalia tu kwa mbali kama mimi sasa, hicho ndicho kitu ambacho kinawafanya wao watafute umaarufu ama wafungue ofisi zingine kwenye kaunti zingine, sababu saa hii ukiangalia tuseme kama chama cha UDA ambacho sasa ni chama tawala tunavyozungumza, kuna chama kingine ambacho ni DCP, chama cha Rigathi Gachagua. Ukiangalia hivi ni vyama ambavyo vina umaarufu sana. Ukiangalia kama chama cha DCP, ukienda Mount Kenya saa hii, kama kuna chama ambacho kinazungumzwa vizuri tena sana ni DCP.
DCP.
Kwa hiyo pia Uhuru Muigai Kenyatta wakijumuika pamoja na Matiang'i, Jeremiah Kioni na baadhi ya viongozi ambao wako kwenye chama cha Jubilee wanajaribu kutafuta umaarufu kwa Wakenya.
So wanajaribu kujiredeem kwanza. Kumbuka hii ni chama tawala hapo awali, so they are trying to redeem themselves, waone kwamba pia tumerudi.
Kabisa. Unajua UDA ilikuja na nguvu sana na ukiangalia iliteka anga ikachukua Wakenya. Kwa hiyo huenda ikawa kuna Wakenya wengine walienda wakasahau, ha, Jubilee kumbe ina exist, kumbe iko.
Jubilee Party.
Sasa wanakumbushwa kwamba Jubilee kiko na ni chama ambacho kitaenda kutoa muwaniaji wa kiti cha urais 2027.
Na ukiangalia Robin, hiki chama cha Jubilee kilikuwa kinakufa, hatukuwa tunajua kama kita exist kwa kusema ukweli, lakini wakati tuliona Fred Matiang'i ameitwa na majensi ama jina lake limetajwa wakati walikuwa wanaandamana.
Maandamano.
Kumbuka the 2024 protesters ama protesting hiyo ilikuwa hapo 2024, the finance bill na vitu vingine. That's when we had Dr. Fred Okengo Matiang'i. Huoni kama ni opportunity chama cha Jubilee kilitumika kuona kwamba Fred Matiang'i ameitwa sana, can't we use him ndo tuweze kuleta umaarufu wa chama chetu? Kwa sababu hapa awali hatukuona kama chama cha Jubilee kiko na any nia ya kuingia katika politics again, but through Fred Matiang'i kiliweza kurudi.
Okay, wanasema kwamba uende uende wapi uende wapi, nyumbani ni nyumbani. Na Fred Matiang'i kuitwa hapa Kenya na Gen Z kwamba aje kuwaokoa ama kuokoa Wakenya ni kitu cha busara, lakini pia ukiangalia ndio Fred Matiang'i hata angerudi, tuseme kwamba hichi chama cha Jubilee akingemuita awanie kiti cha urais kutoka kwa hicho chama, bado Fred Matiang'i haingekuwa kikwazo kwake, sababu at first tukiangalia yeye mwenyewe alikuwa ameanzisha chama chake mwenyewe ambacho ni UPA, ambacho ni chama Ukiendana na ule umaarufu wa vyama, kama sasa tulisema kwamba DCP kinatoka Mount Kenya, ambacho sasa ni chama UPA kinatoka Gusii, Kisii County and Nyamira County, kama Omo Gusii.
Right. Right.
Kwa hiyo hata asingeitwa Jubilee, bado alikuwa na chama chake. Lakini ndio maana nikakwambia kwamba uende usiende, nyumbani ni nyumbani. Fred Matiang'i alitengenezwa Jubilee. Watu wengi tulimjua Fred Matiang'i kutokana na chama cha Jubilee.
Jubilee.
Wakati wa uongozi wa Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa rais, alimpa mamlaka. Alipokuwa katika hiyo upande wa elimu, tukaona kazi ambayo aliifanya, akaletwa sekta nyingine ambayo ni ya security.
Katika sekta ya security.
Tukaona pia kazi ambayo aliifanya. Kwa hiyo ukiangalia Fred Matiang'i ni mtoto wa Jubilee. Mbali na kuwa mtoto wa Uhuru Muigai Kenyatta, ni mtoto wa Jubilee. Kwa hiyo na chama cha Jubilee ni chama ambacho pia kilikuwa kinafahamika. Ukilinganisha hivi vyama viwili, Jubilee na UPA, Jubilee kina umaarufu kidogo kushinda hichi chama cha UPA. So that's why Jubilee wakasema kwamba wewe ni mwanetu, sisi ndo tulikutengeneza tukakuunda ukawa mtu, ndo maana ukaitwa na Wakenya. Kwa hiyo rudi nyumbani, wania urais kupitia hichi chama cha Jubilee.
So Fred Matiang'i's decision to join Jubilee Party ilikuwa ni kitu cha busara sana.
Kabisa.
Right. Swali letu la pili, Robin, kumbuka kwamba Fred Matiang'i ndio amepewa tiketi ya kuwania kiti cha urais kupitia chama cha Jubilee, na sasa hivi tunaona kwamba anapigiwa kampeni sana na viongozi mbalimbali kutoka pale Mlima Kenya. Lakini tukija hapa Gusii region, kuna baadhi ya viongozi ambao wanapinga sana. Lakini sasa nataka tuangazie kwa nini Fred Matiang'i and why is Fred Matiang'i so interested, ama viongozi kutoka Mlima Kenya wako interested sana na Fred Matiang'i. Na tukibaki hapo hapo ni kwamba how is Fred Matiang'i important in Jubilee Party's plans tukielekea kura za mwaka wa 2027?
Okay, tukianza na why viongozi wanammezea sana mate Fred Matiang'i from Mount Kenya and some other parts.
From the Mount region, Mount Kenya. Yeah.
Unajua Fred Matiang'i when he was in power, alipokuwa amepewa mamlaka na Uhuru Muigai Kenyatta, he did something that impressed Kenyans.
Right.
Alifanya kitu ambacho kilionekana kwa Wakenya. Hakuwa rais kwa hiko kipindi, lakini tuliona yale mambo ambayo alifanya akiwa kama waziri wa elimu, lakini pia waziri wa ulinzi wa ndani, interior security. Kwa hiyo ukiangalia hawa viongozi wameona ubora ambao upo ndani ya Fred Matiang'i na wanaona kwamba akipewa nafasi ya kuongoza Wakenya huenda ikawa akakomboa Wakenya kutoka kwa ile mikatale ambayo wamewekwa sasa hivi tunasema kwamba na serikali ya UDA ama Kenya Kwanza.
Ya Kenya Kwanza.
Kwa hiyo nadhani hilo ndo jambo la muhimu sana hawa viongozi wameona kwa Fred Okengo Matiang'i. Wameona kwamba ni mtu ambaye ataenda kudeliver.
Watu wengi wanasema kwamba is a performer. Na kweli viongozi wengi wanatumia hiyo jina sana. Fred Matiang'i is a performer.
Kabisa.
Hata tunajua vile alifanya katika sekta ya elimu. Hayo tu ndo wanazungumza sana.
Yes. Na unajua katika hii maisha we kama binadamu, anything that you do haimaanishi kwamba ulikuwa na mamlaka gani. Unajua ukiwa kiongozi, Uhuru Kenyatta was a president, lakini saa hii si kiongozi.
Right.
Tumeshuhudia pia viongozi wengine ambao walikuwa marais wa Kenya, lakini tunavyozungumza saa hii si marais. Kwa hiyo yes, you were in power, umetoka. What did you do to Kenyans?
Ulifanya nini?
Legacy gani ambayo uliacha kwa Wakenya? Legacy ya Fred Okengo Matiang'i ndio ambayo imeonwa na inakumbukwa na Wakenya, lakini pia viongozi.
Lakini kwa hiyo Wakenya wa siku hizi wanaangazia individual person aliweza kufanya nini. Sio chama wanaangalia. Tukiangalia chama cha Jubilee hapo awali wakati kilikuwa katika mamlaka, tunaona kwamba kilikuwa na ulegevu fulani mwingi sana. Watu wanasema kwamba hii na hili lilitendeka. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatendeka sasa hizi na hii serikali ya Kenya Kwanza bado vilikuwa vinafanyika wakati chama cha Jubilee kilikuwa kinaongoza. Kwa hiyo Wakenya siku hizi wanaangazia mtu binafsi alikuwa anafanya nini, sio chama kabisa.
Nikwambie rafiki yangu, unajua katika haya maisha na sisi kama binadamu, huwa binadamu leo hii hata wewe sasa nikupe mfano wangu na wewe. Leo hii tuseme kwamba wewe ni boss wangu, mimi nipo chini yako. Tunafanya mambo sisi baina yetu ambayo yanatuendesha katika maisha yetu. Nikufanyie mambo mazuri kama mfanyakazi wako, lakini ifike point Nikufanyie jambo baya moja, utakumbuka hilo jambo baya ambalo nilifanya mimi ama nilikufanyia wewe na kuyasahau yote ambayo ni mazuri niliyokufanyia.
Lakini nakuelewa, lakini ukiangalia chama cha Jubilee, unajua kilikuwa chama tawala hizo hizo, lakini kilifanya maovu pia. Kuna scandals nyingi ziliweza kufanyika hata kama hazikufanyika wakati ama katika sekta ya Fred Matiang'i, tunasema security, education na IT, hazikufanyika pale. Katika sekta zingine tunaona kwamba kuna vitu vilifanyika vingi sana. Kwa hivyo unamaanisha chama cha Jubilee tunafunika tu uovu wake, lakini tunafufua mazuri ya Fred Matiang'i.
Nikwambie kwamba katika ufanyaji wa jambo, hata hii programu ambayo tunaifanya, kuna mtu anaridhikia na kuna mtu mwingine haridhikii, na hautafanya 100% kwa 100. Lazima kuna mahali utaanguka. That's why hata shuleni ndio kuna mwanafunzi bora atafanya bora, lakini hata licha ya kufanya bora haimaanishi kwamba ataenda kupewa asilimia yote. Hata akipata yote, huenda ikawa mwalimu atampea 99%. Kwa hiyo hata kama iko kipindi serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwepo kwenye mamlaka na tukaona na tukashuhudia baadhi ya mambo mabaya ambayo yalifanyika kwa iko kipindi, labda tuseme tu kuna watu ama viongozi ambao Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa nao wabaya, ambao waliamua kutekeleza hayo mabaya ambayo tunayaona, ama wakamuelekeza kwa njia ambayo ni mbaya. Lakini sasa ukilinganisha serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na serikali ya William Ruto, sasa hawa ambao wanamwelekeza Ruto wamekuwa wengi na wamekuwa wakimwelekeza kwa mambo mabaya ama kufanya mambo mabaya mengi ukiyalinganisha na yale mambo ambayo yalifanyika katika serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta.
William Ruto
Kwa hiyo nikwambie kwamba katika ufanyaji wa kitu Wakenya hawataridhikia kwa kila kitu ambacho unafanya.
Nakubaliana na wewe vizuri sana, lakini ningependa before tutoke hapo, unajua kuna vile Fred Matiang'i pia yuko na tunasema aje, yale matakwa ambayo anataka afanyie Wakenya. Na tunahitaji hizo vitu, anasema kwamba uko na nini ya kufanyia Wakenya? Anasemanga Yuko na manifesto yake.
Manifestos.
Anasema kwamba atarudisha Linda Mama, arudishe vitu vingi, free education na vitu vingi ambavyo vilikuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta ama Jubilee Party. Je, ukilinganisha serikali ya sasa ya chama cha UDA ama the Kenya Kwanza government, kuna baadhi ya vitu iliweza kuleta vipya. So unaona akienda kutupilia hizi vitu mbali, huenda akaleta gharama ingine ambayo itagharamika kurudisha ule mfumo wa kitambo, ama tuendelee na hizi vitu ambavyo viko sahi?
Okay, unajua inalingana na strategies ambazo kila mtu ataweka kwenye uongozi wake. That's why when Uhuru Muigai Kenyatta was in power, tuliona kwamba alileta kitu ambacho kinaitwa Linda Mama. Alipoingia William Ruto akaona kama Linda Mama haiwafai Wakenya, akaleta SHA na baadhi ya vitu zingine.
Haifai.
Lakini katika comparison ambayo imefanywa na Wakenya between Uhuru Muigai Kenyatta and William Ruto, wameona kwamba haya ambayo yalikuwa yametekelezwa kwenye serikali ya Jubilee ambayo ni ya Uhuru Muigai Kenyatta yalikuwa afadhali.
Ruto.
Kumbuka kwamba kwanza nilikuambia kwamba hakuna Mkenya ama Wakenya wataridhikia kwamba huyu amefanya asilimia yote. Kuna yale ambayo watasema kwamba hapa kidogo ulilegeza na hapa ulifanya kitu ambacho ni kizuri.
Ni mazuri.
Kwa hiyo ukilinganisha kwa hizi serikali mbili kuna utofauti. Kwa Fred Matiang'i akiingia kwenye mamlaka sasa, yeye kulingana na ile akili ambayo ako nayo sasa, kama yeye Fred Matiang'i na vile tumemzoea na kutokana na ule ama yale machungu ambayo ameyaona Wakenya wanapitia, sasa yeye ndo ataenda keti chini na kabineti yake na wale viongozi ambao wataenda kuchaguliwa kumsaidia ama ataenda yeye kuwachagua yeye wamsaidie, waketi chini waseme kwamba hiki ni kitu ambacho kiliumiza Wakenya.
Na vile tumemzoea akifanya vitu.
It's either turekebishe ama tukitoe na kuleta kitu ambacho kitasaidia Wakenya. Kwa hiyo it's upon him now, akiingia kwenye mamlaka, yeye ndio ataketi na kabineti yake waone kama watareshuffle hizo vitu ambazo hazikuendea Wakenya vizuri ama wataretain lakini warekebishe ambako haikuenda vizuri.
Nimeridhika sana vile umejibu swali la kwanza, ni kwa nini viongozi kutoka Mount Kenya region na viongozi katika different parts of the country wanaumezea mate sana Fred Okengo Matiang'i. Lakini sasa ningependa uniambie, how is Fred Matiang'i important to Jubilee Party's 2027 plans?
Unajua hakuna binadamu ambaye hapendi uongozi, hapendi power. Kwa hiyo Jubilee ikiona kwamba ODM, I mean, Fred Matiang'i amenyakua kiti cha urais kupitia chama cha Jubilee.
Jubilee
Ina maana kwamba Jubilee imerudi kwenye mamlaka kwa awamu ya pili, imechukua mamlaka kwa two rounds.
mara ya pili.
Kuna kitu wanasemanga prestige, kitu ambacho unaringia. Kwa hiyo Jubilee kama binafsi Jubilee itaringia kwamba kutokana na uongozi ambao ni mzuri walifanya katika awamu ya kwanza, that's why tena wamerudi kwenye serikali.
Wamerudi tena.
Kwa hiyo itawapea hiyo prestige Fred Matiang'i akiwa kiongozi kupitia chama cha Jubilee. Lakini kuna pia baadhi ya vitu vingi ambavyo ita benefit. Saa hii tuseme kuna viongozi ambao wanaenda kuwania viti mbalimbali kupitia chama cha Jubilee.
Cha Jubilee.
Tuseme ni ubunge, UMCA, ugavana, useneta na baadhi ya viti vingine. Hawa viongozi wakiwa chamani na chama kipo kwenye mamlaka, ndicho ambacho kinaongoza nchi. Kuna yale mazuri ambayo wanapata kutoka kwa chama kulinganisha na wakati ambapo chama hakipo kwenye mamlaka.
Alright, asante sana. Na pia nikiongezea pia huenda wataridhika na kufurahia vile Fred Matiang'i aliwacha legacy ya kuwa kama Super CS wakati alikuwa enzi za Jubilee government. Na tukimalizia, nataka tuangazie vyama viwili hapa ama milengo miwili. Kuna huu mlengo unajiita the broad based government ambao unajumuisha vyama vingi, na kuna umoja wa upinzani, pia kuna Azimio. Unajua kuna Azimio, mi naona kama kuna milengo mitatu hapa. Kuna Azimio, kuna umoja wa upinzani na pia kuna the broad based government.
Yes.
Lakini sasa tunaangazia sana sana katika umoja wa upinzani kwa sababu huo ndio umoja ambao umesema kwamba wataenda kumtoa rais ama mtu mmoja ambaye atawania kiti cha urais. Lakini sasa pia Wakenya wengi wanasema kwamba Fred Matiang'i yeye ndio tunampatia kura ama tunampatia hiyo support. Na siku ya leo tunaangazia chama cha Jubilee. Je, unapoangalia kuna chama tawala cha UDA na kuna chama cha Jubilee ambacho kinameza mate tena katika raundi ya pili. Unaona Jubilee Party itaenda kucontest na ku make sure kwamba itashindana vizuri na vyama ambavyo vingetaka kumtoa rais ama yule candidate ambaye ataenda kuwania kiti cha urais.
Unajua katika anything that you do, it depends on the strategies that you put on the ground. Kwa hiyo zile strategies ambazo chama cha Jubilee itaeka aside kuhakikisha kwamba Fred Matiang'i anachukua uongozi, hiyo ndo kitu ya muhimu. Kwa hiyo chama cha Jubilee kikiweka strategies ambazo ni nzuri kuhakikisha kwamba Fred Matiang'i ataingia kwenye uongozi, of course he'll do, despite hivyo vyama vingine kuonekana kwamba viko na umaarufu mwingi. Tuzungumzie chama cha UDA, Kenya Kwanza. Saa hii unajua ndicho na ambacho kipo kwenye mamlaka. Ina maana kwamba unajua inakuanga kazi ngumu sana kutoa mtu mamlaka na kama anataka kuwania tena hayo mamlaka, sababu huko ana kila kitu.
Yuko na everything anazo.
Kama ni pesa iko, kama ni magari ya kutembea kufanya nini campaign, kama ni mafuta kufuel, kila kitu, security iko top notch, kila kitu kiko.
Kama ni security ako nayo ya kutosha.
Ndio maana nikasema kwamba despite all those things, despite the popularity from these other parties, Jubilee wakiweka strategies ambazo ni nzuri watashinda uchaguzi, lakini wakiogopa kwamba unajua yule ni Ruto
Na yuko na support ya wale wafuasi wake.
ya serikali, ana viongozi, ana security, na wakisema kwamba huyu Ruto ni mwizi, huenda ikawa atatuibia. Unajua kuna Mkenya mwingine aliwahi kusema, alikuwa nani, sijui ni Wajackoyah, aliwahi kusema kwamba kama ameiba na nyinyi iba, iba na nyinyi.
Ibeni pia.
Isiwe kwamba kila siku alikuwa anaambia Raila Amolo Odinga, isiwe kwamba kila siku wewe unalia kwamba umeibiwa na wewe unajua kwamba hata wewe ukiiba utachukua huo uongozi. Kwa hiyo kama ni kuiba, kama mnaona kama hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo ipo kwenye mamlaka inaenda kuiba kura, hata nyinyi ibeni hiyo kura, mchukue huo uongozi.
Right.
Isiwe kwamba ni kasumba ya kusema tu wameiba, wameiba, wameiba na hamkuweka strategies nzuri kwenye campaign ambayo mliifanya. Kwa hiyo wakiweka strategy ambayo ni nzuri kwenye campaign, walete manifesto ambayo ni nzuri, let me confirm to you, they will win that.
Watashinda. Right kabisa. Tukimalizia, juu unaona muda umeyoyoma, saa hii itakuwa outside the topic of today. Kuna vile tumeona kwamba Mmoja upinzani uliweza kugundua kwamba kuna moles ambao waliweza kutumwa pale, wakakuja kukusanya information kupatiana kwa serikali ya Kenya Kwanza yake Rais William Ruto. Tuliona mmoja wao alikuwa anaitwa, huyu alikuwa the biggest supporter wa Fred Okengo Matiang'i, alikuwa ni mwanamke kutoka pale Mlima Kenya. Nimemsahau jina kidogo. Yule alikuwa anamsupport Fred Matiang'i sana kutoka pale Mlima Kenya. Ni msichana, ni mwanamke tu, lakini akatolewa pale. Tuliona Moses Kuria pia aliweza kung'olewa akafukuzwa kwa sababu he was Ruto's mole. Je, hivi karibuni tumeona kuna mwanamke pia Mkisii ameweza kujiunga na mmoja upinzani anaitwa Mama Miradi mwenyewe
Millicent Omanga.
Millicent Omanga amesema ataenda kusupport the United Opposition kuhakikisha kwamba William Ruto is a one term president. Je, una uhakika na hawa watu ambao wanatoka chama cha UDA na kujiunga na the United Opposition?
Unajua sasa hapo huo mpira sasa tunaurusha kwa wale viongozi ambao ni wa upinzani wakiongozwa naye Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i akiwa ndani, Martha Karua. Wao sasa ndo wamekuwa na hawa viongozi na unajua wanajua hii game ya politics ya siasa.
I was talking about the Gathoni Wamuchomba.
Oh, Wamuchomba.
Yeah.
Okay. Na wanajua hiyo game ya siasa ama huo mchezo wa siasa.
Yes.
Unajua kuna viongozi wengine wanakuja kwa Wakenya wakati wa kufanya siasa, wanaonekana kama wanapiga mawe hii serikali ingine, but in the real sense wanaisupport. Hawa viongozi wakitoka kwa Wakenya wanaenda wanakutana kwenye mikahawa fulani, wanaketi. Sasa hapa ndo wanaanza kuambiana, unajua ndugu yangu huko ulinigonga vibaya sana, na huyu anamwambia hata wewe huko ulinigonga vibaya sana. Wako kitu kimoja, lakini sisi Wakenya tunapigania watu ambao wako kitu kimoja. Kwa hiyo hawa viongozi wa upinzani sasa ndo sababu wameshawahi kuwa kwenye serikali, ndo watajua kwamba huyu mtu ndio, hata kama amekuja kwenye chama chetu kutusapoti ama kwenye umoja wetu kutusapoti, wako na uhakika kwamba huyu mtu anawasapoti kiukweli ama ni mtu ambaye amekuja kuchukua ujumbe na kuchukulia serikali.
Right.
Millicent Omanga, unajua kuna kipindi sijui kama ni reshuffle ilifanyika, alikuwa akue PS but hakuchukua ama wakastepiwa down kabisa, wakastepiwa down.
Akaambiwa akae yule mtu wa kuchimba mitaro.
Kwa hiyo mimi sioni kama anaweza kuwa akisapoti serikali ya Kenya Kwanza ama kugather information from upinzani kuchukua kwenye serikali ya Kenya Kwanza. She means it.
All right.
Kwa hiyo anasapoti upinzani na kama anasapoti upinzani, hata sisi tunampea mkono asapoti upinzani. Na hawa viongozi wakikuja, acha tukimalizia ndo nitakwambia.
Anyway, thank you so much ladies and gentlemen kwa kutufuatilia vizuri kabisa. Ningependa useme maneno yako ya mwisho tukimalizia, kwa sababu hii siku ya leo podcast imekuwa tu ni mofa ya kabisa, na ningependa kwanza kuzidi hapo kwa comment uniambie unaonaje mikakati ya Jubilee Party kuelekea kura za mwaka wa 2027. Wameweka strategy zipi? Vile Robin ametuambia kwamba wanamsupport Fred Matiang'i ndio, lakini wako na strategy gani kuhakikisha kwamba Fred Matiang'i will win the next general election of 2027? 10th of August tunajua kwamba Fred Matiang'i is the winner ama vipi? Niambie hapo kwa comment section na usahau kusubscribe, like and comment. Pia share this video to a wider audience. Tumalizie kwa maneno yako ya mwisho.
Okay, kwa maneno yangu ya mwisho, ningependa kuanza na viongozi. Kama kiongozi umeamua kwamba uko side ya upinzani, opposition, unasupport kina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Matiang'i, Martha Karua and some other leaders from upinzani, kuwa cha ukweli kwamba you support these people, sababu in any case wakichukua uongozi hata wewe utafaidika, lakini isiwe kwamba wewe ni yule umetumwa na serikali uende huko uchukue ujumbe ulete kwa serikali.
Alright. Alright.
Hii serikali kuna siku itafika itakugeuka and you will regret that.
Right.
Turudi kwa Wakenya. Wakenya more especially Gen Zs, tunasema kwamba unajua saa hii tumefunzwa na serikali ya Kenya Kwanza kutokana na yale magumu ambayo tumekuwa tukipitishwa. Uchumi mbaya, masomo hayaendi, sekta ya afya ni mbaya, kila kitu ni kibaya. Kama Gen Z, tukisema kwamba 2027 tutatoka kwa wingi kwenda kupiga kura, let's mean it. Isiwe kwamba tunasema tu, lakini wakati ukifika ambapo tunafaa kufanya hicho kitu hatufanyi, hatutekelezi.
Hauna wakati.
Hauna wakati. Ndio unapata kwamba hawa kina mama wa mashinani ndio sasa wako kwenye Foleni wanapiga kura. But for us Gen Z unasema, you know, that is wastage of time.
Na unajua wamama wanakumbuka hali vile iko nyumbani, hana unga, akipatana na msichana umpatie 200 anasema, "Anyway, let me take it, nipige kura."
Anampiga confusion, anaenda anampigia kura.
Exactly.
So Gen Z, kama tumeamua kwamba tunataka kubadilisha uongozi Kenya yetu, let's mean it and let's do it. Tuchukue kura, tuchukue ID kwa wale watu ambao hatuna ID, and let's do this thing when it comes to 2027. Kuna watu wengine ambao nataka kuwazungumzia. Umesema hao wa hongo. Wale watu ambao tunachukua hongo kutoka kwa viongozi. Unajua kila kiongozi lazima atafute mbinu Ya kuchukua kura.
ya kuwin.
Huyu kiongozi, hii pesa anakupea, hamkuweka nini, hamkuweka assets mahali, akaenda akauza, ndo akuje kukupea hii pesa. Hii ni pesa yake, tuseme kwamba alikuwa na shamba mahali. Hii ni pesa yake, tuseme kwamba alikuwa ameinvest mahali. Ameenda ama akauza hiyo investment, akakuja na pesa akakupea. What do you expect? Akichukua sasa uongozi, ataenda kurudisha aje pesa ambayo alikupea? Lazima arudishe kwanza pesa yake, arudishe na profit, sababu hii Investment ingempea profit.
aanze kukutumia. That's why Tunaona kwamba viongozi wengi first term hawafanyi maendeleo.
ndo aanze kukushughulikia.
Ikifika second term hapo ndo unaanza kuona ukweli maendeleo yanaanza kuonekana because first term alikuwa anarudisha pesa yake plus profit.
Kwa hiyo huenda hata William Ruto tunalia sana maybe.
Second term atafanya mambo. Anyway.
Lakini tuwe makini sana, uongo ama hongo tuachane na baadhi ya vitu vingine. But I'm so pleading to Gen Zs. Let's mean what we say. Na tuwanie viongozi, viti, uongozi. Na hawa viongozi ambao wamekomaa komaa, ambao wamekaa wazee wazee, wanasema kwamba wanataka tena viti, tuachie watoto wetu viti.
Unajua kuna mtu alisema kwamba ukitaka kutengeneza pesa za haraka, just go register as a UDA MCA aspirant. Ukisha register na 2K, unaenda pale State House, mkikaa kwa meeting unapewa 20K, unarudi nyumbani na profit.
You see now?
Tukizidi kusonga hivyo, thank you so much, ladies and gentlemen. Tuonane kwa next episode. Kwa Milamge Konge na nimekuwa naye Thank you so much.
Robin Siango.